Jijini Dar es Salaam, jumuiya ya Wachina kutoka shirika Good One jijini humo limetoa msaada wa vyakula na vitu mbalimbali katika kituo cha kuwatunza watoto yatima na wale wanaoishi kam kwa ajili ya sikukuu ya Eid El Fitri. Msaada uliotolewa ni pamoja na magunia 25 ya unga na mchele, magunia 5 ya sukari, mafuta, sabuni, maji ya kunywa, vyombo pamoja na marobota 3 ya nguo za mitumba. Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi wa shirika hilo Bwana Huyu Ui amesema jumuiya hiyo imeguswa na matatizo yanayowakabili watoto hao, hivyo jumuiya yote inapaswa kuwasaidia ili nao waishi na kupata mahitaji muhimu kama watu wengine. Kwa upande wake, mbunge wa Temeke Bwana Abbas Mtemvu, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ameipongeza jumuiya hiyo na kuwataka watu wengine wenye uwezo kuiga mfano huo.
Tanzania, China, Rafiki sana. Baadaye sikukuu Idi. Watoto mimi napenda sana. Lazima saidia. Okay. Asante.
Mmekuwa mkijitahidi kulea watoto, inataka moyo, lakini mmekuwa mkijitahidi na matatizo mnaokutana nayo, lakini Mungu atawajalia. Mungu atawajalia. Ndio maana mnaona watu wanatoka mbali wanawakimbilia, kwa sababu mnayoyafanya ni mema.
Wanapata huduma zote hapa hapa kituoni, zikiwa huduma za kijamii, huduma za kielimu na za kiafya. Kipindi cha nyuma, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na dispensary karibu na kituo hapa, ilikuwa ikitoa huduma na hasa ilikuwa ikitoa huduma ya matibabu kwa watoto wetu hawa.
Kituo hicho kinachohifadhi watoto 100 kinakabiliwa na changamoto ya kituo cha afya kwa ajili ya kuwahudumia watoto wanaoishi katika eneo hilo. Mwisho wa.